Inasemekana kuna siku tatu ambazo zinakuja mbele, na nimeona taarifa hizo wakisema kwamba kuanzia tarehe 21 mpaka kufikia tarehe 23 hivyo wanasema kutakuwa na siku tatu ambazo ni za giza. Sasa nataka tutafakari hizi sisi kwetu watu wa Mungu zinatupa ishara gani au ni nini ishara ya mambo haya? Na tunajua kwamba tarehe 23 na tarehe 24 ni Feast of Trumpet. Israeli wanasherehekea sikukuu ya matarumbeta. Yaani sikukuu hiyo ni sikukuu ya Bwana, kwa hiyo ni sikukuu ya matarumbeta Israeli wanasherehekea. Tukisoma kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa kwanza, nitasoma. Biblia inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya mlima. Sasa tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba hizi zote ni ishara na ni dalili za kuonyesha kwamba ile siku ya Bwana imekaribia, kama nabii yule anavyosema kwamba wapige tarumbeta katika Sayuni, wapige kelele katika mlima mtakatifu, wenyeji wote wa nchi, kwa sababu inakaribia, kwa sababu siku ya Bwana inakuja na inakaribia, siku ya giza, kwa giza na weusi, siku ya giza na weusi. Kwa hapo tunaona kwamba hizo ni ishara tu zinazoonyesha kwamba ile siku ya Bwana imefanya nini? Imekaribia. Kwa hiyo tunajua tena mwaka huu mwezi wa 9 ile tarehe 7 tuliona mwezi mwekundu ambao pia imeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Lakini pia bado neno la Mungu linatuambia pia kwenye kitabu hicho hicho cha Nabii Yoeli sura 2 mstari wa 28, hata itakuwa bado hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku hizo nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku hiyo ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Kwa hiyo tunaona kabisa haya mambo sio kwamba ni ya kisayansi, pia ni ya kiroho. Kwa hiyo kuna watu wanasema labda oh, umeona kwa sababu sijui mwezi umetokea. Hapana, sio kwamba tumeona mwezi umekuwa mwekundu. Haya mambo yanajulikana kwa wanaosoma neno la Mungu na wanaosoma Biblia kwamba wanajua hizi ni ishara na nyakati za kiroho, ni taarifa Mungu anasema na watu wake. Kwa hiyo kuna watu wanahisi labda watumishi wa Mungu wanasema hivi baada ya kuona matukio yanaanza kutokea. Hapana, hizi ishara zimeandikwa kama nilivyokuonyesha kwamba tarehe 23, 24 Feast of Trumpet, Wayahudi wanapiga sikukuu yao matarumbeta, huku watapuliza matarumbeta, na hii inaonyesha kwamba ni ishara kwamba ile siku ya Bwana inakaribia, siku ya giza weusi. Pia hapo hiyo hiyo Yoeli mstari wa pili 28 inaonyesha Mungu atafanya ishara katika mbingu na katika jua na katika mwezi, ajabu zitatokea. Kwa hiyo hivi vitu sio vitu ambavyo vinafikirika, ni vitu ambavyo vipo na neno la Mungu imeviandika vipo. Sasa hizo siku tatu za giza nazo pia ni bado ni ishara. Ndio maana neno la Mungu linasema hapo kwamba itakuwa ni siku ya giza, siku ya weusi, siku ya mawingu na giza. Kwa hizo siku tatu za giza zinazokuja sio kitu kipya kwa wasomaji wa Biblia, ni vitu ambavyo wanavielewa, ni vitu ambavyo vinafanya nini, vinaeleweka. Kama tunakumbuka pia wakati wana wa Israeli wako kule Misri, giza, Mungu alipiga pigo moja la giza katika nchi ya Misri, kukawa na giza kabisa kwa watu wa Misri, lakini kwa upande wa Waisraeli, yani watu wa Mungu, kukawa shwari, kukawa na nuru. Ndivyo anavyosema pia katika kitabu cha Malaki kwamba Mungu wakati anaongea kwenye kitabu cha Malaki akasema kwamba hiyo siku ya Bwana inayokuja ni siku ambayo ni ya kutisha na siku ya kuogofya, ni siku ya giza, lakini kwa wanaomcha Mungu jua la haki litawazukia. Hii ikiwa na maana kwamba sisi ambao tunamwamini Mungu, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu jua la haki litawazukia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wale ambao wapo ndani ya Yesu Kristo, wakati watu wapo katika giza, watu wapo katika kutokuelewa ni nini kinaujilia ulimwengu na kipata ulimwengu, lakini kwa wao ambao wanaita jina la Mungu, neno la Mungu linasema jua la haki litawazukia. Kwa hiyo hizi zote tunapoziona zinatokea, tunatambua kwamba ni ishara za kwamba ile siku ya Bwana imefanya nini, imekaribia. Kwa hiyo ni namna ya sisi kujiandaa na kujiweka tayari, kwa sababu siku ya Bwana imekaribia. Ndio maana kila siku nipo hapa nikiwakumbusha ili Siku ya Bwana inapofika wote tufae kwenda mbinguni, huku tukijitakasa, huku tukijisafisha, tuwafanye mavazi yetu yawe meupe, yasiwe na mawaa na kunyanzi, ili Yesu Kristo atakapokuja tufae wote kwenda mbinguni. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Leo nilikuwa nimewaletea hii kwa kiufupi ili kukumbushana na kujiweka tayari. Amen.